Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameendelea kufanya uwekezaji mkubwa sana kwenye maeneo yote kuhusiana na hii sekta ya uchukuzi, ikiwemo kuimarisha miundombinu mbalimbali. Na mimi kama mbunge nayetokea Bukoba mjini mkoani Kagera, nimepata fursa ya kuisemea airport yetu ya Bukoba mjini, na kwa upekee kabisa napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Uchukuzi, kwa maana Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa, Mheshimiwa Naibu Waziri David Kihenzile, Katibu Mkuu pamoja na Mkurugenzi Mkuu wa TAA kwa namna ambavyo wamebeba hoja ambazo sisi wabunge tunazitoa. Manake mnamo tarehe 17 mwezi wa 11 2022 nilitoa hoja kuomba serikali ibebe swala la uzito, ibebe swala la uboreshaji wa airport yetu ya Bukoba mjini kwa uzito mkubwa, ikiwemo kuanza mchakato wa kujenga airport mpya ya Mkajunguti ambayo iko pale wilaya ya Misenyi. Kipekee ninayo furaha kubwa sana kwamba katika bajeti ya mwaka 2024 airport yetu inakwenda kuboreshwa, hivyo itaimarisha usalama wa abiria, lakini pia airport mpya ya Mkujunguti ambayo tunatarajia itakuwa ni airport ya kimataifa, na yenyewe mchakato wake umetengewa budget kwa ajili ya kuanza kufanya tathmini ya eneo. Kwa hiyo
Bajeti kwa ujumla kwa kweli nimesupport kwa sababu imewekeza katika sekta kubwa za uchumi. Cha kwanza, lengo la reli ya mwendokasi ni kusave. Unajua haitaki kuua biashara ya mabasi. Unajua biashara ya mabasi kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro ipo. Kwa unapoweka treni lazima upime vitu vingi, mpaka wanavyokalculate bei wanapima vitu vingi. Kwamba mtu kwa nini akapanda treni? Anapanda treni kwa sababu anajua kwa basi nitatumia masaa 3 au 4. Yaani kwa treni nitatumia saa 1.5. Kwa hiyo nitumie ni wahi kama express. Kwa hiyo gharama haziwezi kuwa sawa na basi. Ili usiue biashara ya mabasi, ukaua na wafanyakazi, makondakta, madereva wa mabasi. Nauli ya mabasi kidogo inatakiwa ya treni inatakiwa kidogo izidi. Ndio watu kiuchumi wanasema hivyo. Ukishusha zaidi mabasi yote yatakufa. Watu wana mikopo, watu wana mambo mengi kutoka katika mambo hayo. Kwa hiyo hiyo ni jambo la muhimu sana. Tunataka iwepo nauli lakini isiwe hiyo ya kiuchumi, lakini isiwe kubwa sana itakayokera wananchi wetu. Lakini kwamba wanakusanya maoni na kuna bodi ya kupanga bei hizo, watasikiza maoni ya wadau, watasikiza maoni ya wabunge, tutaendelea kuchangia.
Kwanza mimi naitwa Hawa Mwaifunga, ni mbunge natokea Tabora. Swala la nauli nadhani watalii wataona namna bora ya kuweza kuangalia, lakini kwa maana ya kiwango bado tunaona kwamba kwa kuwa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kiwango si kikubwa sana kihivyo kama ambavyo pengine sasa hivi kwenye mabasi ambavyo inakuwa kama wanaendana sawa. Kwa hiyo nafikiri wataangalia kuona namna gani ambavyo wanaweza wakasaidia ili watu wengi zaidi waweze kunufaika na huduma hii ya treni. Ni imani yangu Mheshimiwa Rais ni msikivu na serikali yake kwa kweli atasikia kilio cha Watanzania ambao wanatamani na wao waweze kupanda hizo treni, lakini uwezo wao kidogo ni mdogo. Wataangalia na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza mazingira ya kwamba watu wote wenye hali za juu na hali za chini tuweze kutumia hiyo huduma ya treni hizi za mwendo kasi.